Naam, asante sana mtazamaji wa Baraka Televisheni, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi na umeendelea kutufuatilia nyakati zote. Tukukaribishe sana katika kipindi cha kuyatazama na kuyaangazia matukio ambayo yameweza kubamba katika ulimwengu wa habari, hasa matukio yanayogusa Injili. Hapa tutatazama yote ambayo yameweza kujili kwa mwaka 2025.
Na mojawapo ya yale ambayo yalipata nafasi kwa ukubwa kusikika kwa mwaka 2025 ni pamoja na mwimbaji wa nyimbo za gospel Tanzania Goodluck Gozbert kuchoma gari ambalo alipewa na Nabii Geordavie. Lakini lingine ni kufungiwa kwa kanisa la Askofu Gwajima, kanisa la Ufufuo na Uzima, ni kutokana na mambo ambayo yalikuwa yakiendelea mengi. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kanisa la Moravian Tanzania kufanya uchaguzi wa viongozi ili kupata tathmini ya kile ambacho wamekipata kwa miaka 5.
Hayo ni miongoni mwa matukio ambayo utaweza kuyasikia ndani ya mjadala wetu na kipindi hiki cha kuiangazia matukio kwa mwaka 2025. Tukukaribishe sana. Mimi ni Hobokela Lwinga, mwenzangu ni Flora Godwin. Ambatana pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kwa kuanza matukio yetu kwa siku ya leo, tuanzie ndani ya kanisa la Moravian kwa ujumla wake, ambapo kanisa la Moravian Tanzania kupitia majimbo yake baadhi imefanya mikutano, yani sinodi, zenye lengo ya kufanya tathmini ya maendeleo ya kanisa, yani kukua kiroho na kupata viongozi wapya.
Na miongoni mwa majimbo ambayo yalifanya uchaguzi kwa mwaka 2025 ni pamoja na jimbo la Rukwa, lakini pia Mbozi mkoa wa Songwe, jimbo la Magharibi yani Tabora, lakini pia jimbo la Mashariki Dar es Salaam pia lilifanikiwa kufanya uchaguzi kwa mwaka huu 2025. Jimbo la Misheni Iringa, jimbo la nchini Zambia, lakini pia jimbo la Kusini Magharibi ambapo ni Mbeya.
Katika jimbo la Kusini Magharibi, Askofu Robert Pangani alitoa taarifa ya maendeleo ya jimbo katika mkutano mkuu wa sinodi ya 14, ikiwa ni pamoja na kanisa kuendelea kukua kiroho, uanzishwaji wa kituo cha TV yani Baraka Television ambayo sasa unaitazama tangu imeanzishwa Oktoba 21 mwaka 2025.
Viongozi waliochaguliwa katika majimbo na nafasi zao ni pamoja na mwenyekiti mchungaji Paul Mwambalaswa, ambapo ni mkuu mwenyekiti, ni makamu mwenyekiti na mchungaji Agnes Njeyo. Mkutano huo wa 14 ulichaguliwa wenye viti wa wilaya ambao ni mchungaji Nuru Mamaonje kuwa mwenyekiti wa wilaya ya Chunya, lakini mchungaji Steven Waya kuwa mwenyekiti wa wilaya ya Ilembo, mchungaji Robert Sikanyika kuwa mwenyekiti wa wilaya ya Mbalizi, lakini pia mchungaji Paul Mwampamba kuwa mwenyekiti wa wilaya ya Mbarali na mchungaji Godfrey Tinga kuwa mwenyekiti wa wilaya ya Uyole.
Sinodi za majimbo kikawaida huwa zinafanyika baada ya miaka 5 ya uongozi ndani ya kanisa, lakini pia hata hivyo kanisa la Moravian Tanzania linatarajia kufanya mkutano mkuu mwezi Januari mwaka 2026. Ni hayo tu ambayo yameweza kujiri ndani ya kanisa la Moravian. Flora, kama kanisa linapaswa kufanya tathmini yake ndani ya uongozi wake, ndani ya uendeshaji wake, ndani ya kuyafikia yale malengo ambayo wamekuwa wamejiwekea kwa miaka kadhaa, na ndicho ambacho tunakishuhudia leo kwa kanisa la Moravian, kuona namna ambavyo majimbo yanajiendesha na kujifanyia tathmini ya kazi ya Mungu ambayo wanaifanya katika majimbo yao.
Tofauti na makanisa mengine, kanisa la Moravian Tanzania limejulikana kila baada ya miaka 5 kufanya tathmini ya kile ambacho imekipanda. Sijajua kwa makanisa mengine kama yana utaratibu wa kuweka kufanya hivyo kila baada ya muda gani, maana wengine wamekuwa na utaratibu wa kuwa na viongozi wale wale mpaka watakapofariki na kufanya mtu mwingine kuwa kiongozi.
Ni vyema kila kanisa likajifanyia tathmini kuona ili lilipotoka na kule linakokwenda ili kuona litakwendaje kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa mwili wa Kristo ndani ya makanisa hayo. Tutoke hapo sasa tutazame taarifa nyingine ambayo imeweza kubamba kwa mwaka 2025. Tuingie ndani ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT.
Yes.
Ambapo Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT kupitia kwa mwenyekiti mstaafu wa CCT ambaye ni Baba Askofu Daktari Frederick Shoo ameushukuru uongozi mpya wa CCT chini ya mwenyekiti mpya Baba Askofu Daktari Stanley Hotay, askofu wa kanisa la Anglikana Tanzania Dayosisi ya Mtakatifu kule mkoani Kilimanjaro, ambapo shukrani hizo alizitoa wakati wa mkutano mkuu wa jumuiya hiyo ambao ulitoa fursa ya kupatikana viongozi hao wapya.
Na jumuiya hiyo ya Kikristo Tanzania inajulikana kwa ufupi kama CCT, ambapo ni Christian Council of Tanzania.
CCT.
Ni taasisi ambayo mwamvuli inajumuisha umoja wa madhehebu ya Kikristo ya Kipentekosti Tanzania.
Wakati Baba Askofu Daktari Frederick Shoo akitoa taarifa yake, alisisitiza sana kanisa kuwa na moyo ambao unabeba mzigo mkubwa kuombea taifa, lakini pia kutoa wasaha wa kuhakikisha kwamba jamii inaepukana pia na masuala ya kukabiliana na magonjwa ikiwemo ugonjwa wa malaria ambao umekuwa ukisababisha vifo vingi kwa jamii ambayo haijapata kuchukua tahadhari ya makusudi kujiepusha na magonjwa hayo.
Na kwa sasa umoja huo hapo unaundwa na makanisa 12 na vyama 14 vya Kikristo na vyenye mwelekeo wa kikanisa kutoka Tanzania bara na visiwani, ikianzishwa Januari 23 mwaka 1934. Kwa hiyo kwa takriban sasa hivi imekuwa na muda mrefu sana.
Miongo mingi kweli kweli.
Yeah, ni kongwe.
Baada ya kuchaguliwa mwenyekiti mpya wa CCT Daktari Hotay, Askofu Hotay kutoka kule mkoani Kilimanjaro alipata pia fursa ya kutoa makubaliano ama mapatano ya jumuiya kuelekea uchaguzi. Na itakumbukwa kwamba mwaka 2025 umekuwa ni mwaka wa uchaguzi kwa nchi yetu ya Tanzania. Tumeshuhudia uchaguzi ukifanyika na kupata viongozi wapya. Kwa hiyo Daktari Hotay Askofu yeye pia alitoa mapatano ambayo kama baraza waliweza kukaa na kujadiliana namna ambavyo wanatazama kuelekea uchaguzi huu, ambapo jumuiya Askofu Hotay alieleza kwamba jumuiya imepatana kwamba kupitia mkutano huo mkuu wa 32 walipatana kutokufungamana na itikadi yoyote, bali umoja wao uwe ndani ya mwili wa Kristo unaoongozwa na misingi ya kibibilia kwa kufuata imani na kutii sauti ya Roho Mtakatifu katika Yesu Kristo. Na kwa msingi huo alisema kanisa linapaswa kusimamia misingi ya upendo, haki, ukweli, utu na ubinadamu na usawa kama tunu kuu za Kristo. Kutokana na ukweli huo, mkutano mkuu wa 32 ulilani vikali pia vitendo vyovyote vile vya uvunjifu ambavyo vinavunja haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na matukio ya watu kupotea, utekaji na mauaji yanayoendelea yaliyokuwa yakiendelea ndani ya taifa hili la Tanzania.
Yapo mengi sana ambayo yalizungumzwa kutoka kwa viongozi wa dini, na kubwa zaidi ilikuwa ni kulinda amani na kuwa wamoja, hasa katika uchaguzi ambao tayari umeshafanyika Oktoba.
Hakika. Hata hivyo, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT iliendelea kutoa mapendekezo yake ama mapatano yake ambayo waliweza kupatana ndani ya mkutano wao mkuu wa 32, ikiwa ni pamoja na kuendelea kushirikiana na wadau wengine ili kuendelea kutoa elimu ya uraia ili pia jamii iweze kupata kutambua haki na wajibu wao kwa maslahi mapana ya nchi kwa lengo la kutokomeza ukiukwaji wa haki na kukuza uwajibikaji unaoleta maendeleo endelevu kwa jamii. Lakini pia Daktari Hotay Stanley, askofu huyu kutoka Diocese ya Mount Meru kule Kilimanjaro ndani ya kanisa la Anglikana, ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, pia aliweza kusemea kuhusiana na kanisa kuwa na mchango mkubwa wa kuombewa, kuliombea taifa. Na katika hayo pia aliweza kusisitiza umuhimu wa kanisa kuweza kuliombea taifa hasa kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2025.
Ya, ni muhimu sana kwa kanisa kuomba kwa ajili ya nchi, si kwa ajili tu ya uchaguzi, hata katika mambo ambayo yanaendelea ambayo si sahihi na vitu ambavyo si watu wanavitegemea katika nchi ambayo wamekuwa wakizoea ni nchi ya amani, ni nchi ya kuwa wamoja. Kwa hiyo mara zote ukipata muda basi Kaa kwa ajili ya kuombea taifa, si katika wakati tu wa uchaguzi au wa mapito makubwa, hata wakati wa amani pia inatakiwa uendelee kuombea amani izidi kuwepo na kuendelea kudumu.
Hakika hilo ni la msingi sana. Jumuiya ya Kikristo Tanzania inajulikana kwa kifupi kama Christian Council of Tanzania, kwa kifupi chake ni CCT. Ni taasisi mwamvuli inayowakilisha umoja wa madhehebu ya Kikristo ya Kiprotestanti nchini Tanzania. Lakini pia katika jumuiya hiyo kwa sasa inaundwa na makanisa 12 na vyama 14 vya Kikristo au vyenye mwelekeo wa kikanisa kutoka Tanzania bara na visiwani, ambapo iliweza kuanzishwa Januari 23 mwaka 1934. Ni hayo ambayo yameweza kujili katika ndani ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, mtazamaji wa Baraka TV. Tukio jingine kwa mwaka 2025 ambalo liliweza kutikisa kweli kweli ni lile la mwimbaji wa nyimbo za Injili almaarufu Goodluck Gozbert kuchoma gari yake ambayo alipewa na moja ya manabii nchini Tanzania, ambapo mwimbaji wa mziki wa Injili nchini Tanzania Goodluck Gozbert alizungumza na kuweka wazi sababu zilizomfanya achukue uamuzi mzito wa kuchoma moto gari alilokuwa amepewa kama zawadi na Nabii Jodevi.
Akizungumza katika moja ya video ambazo ni mjongeo, ametoa kauli yake kwamba uamuzi aliofanya si jazba, bali ni kile ambacho alionyeshwa na Roho Mtakatifu kwamba akifanye na asimgii mtu yoyote.
Goodluck Gozbert ameeleza kuwa pia kwa upande wake amani ya moyo na mwelekeo wa imani yake ni muhimu zaidi kuliko mali au zawadi yoyote, akisisitiza kuwa hakutaka kitu chochote kiwe chanzo cha sintofahamu, mgawanyiko au tafsiri tofauti juu ya huduma yake.
Licha hivyo, kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakimuuliza kuhusiana na uamuzi ambao ameutoa, na aliwaambia kwamba waumini wa Tanzania kwa ujumla kuepuka kutoa hukumu kali, akisema tukio hilo limekuwa funzo kwake na kwa wengine kuhusu umuhimu wa kusimama katika kile ambacho unakiamini.
Tukio hilo lilizua mjadala mpana katika mitandao ya kijamii ambapo baadhi wameona uamuzi huo kama ushuhuda wa imani, huku wengine wakiliona kama uamuzi mgumu unaohitaji busara ya hali ya juu.
Licha ya hivyo, Goodluck Gozbert amezidi kusonga mbele na kwa sasa anasema anaendelea na huduma yake ya muziki wa Injili, akisisitiza kuwa lengo lake kuu ni kumtumikia Mungu na kuhubiri ujumbe wa matumaini kupitia nyimbo zake nyingi ambazo ameendelea kuzitoa.
Hii ni tafsiri ya aina gani Flora kwako, kwa namna ambavyo unaweza ukatazama? Unapewa zawadi leo hii, labda mimi nakuzawadiwa zawadi, alafu unafanya maamuzi ya kwako ya kwenda kupoteza ile zawadi ambayo mimi nimekupatia. Unafikiri ni uamuzi sahihi kwa Goodluck Gozbert kuchukua maamuzi kama hayo kwa upande wako?
Kwa upande wangu sio uamuzi sahihi, lakini sijui nini ambacho kilimsukuma kwa ndani. Kila mtu anakuwa na lengo na aliweka sababu wazi nini ambacho kilipelekea yeye kufanya vile. Na mara nyingi sana majibu yake yalikuwa ni katika imani za kishirikina. Kwa hiyo yeye aliamua kufanya vile na alisema wito wake wa ndani ni kulichoma, si kuligawa kwa mtu mwingine. Angeweza kulitoa, angeweza kuliuza. Lakini ndio hivyo sasa akaamua kuliteketeza.
Lakini kwa sababu sisi ni waamini ambao tunamwamini Mungu, tunaongozwa na Roho Mtakatifu, tunatakiwa kufuata maamuzi ambayo Roho Mtakatifu anatuambia nini tufanye, si ndio manake?
Basi akafuata.
Na ndicho alichokitekeleza Goodluck Gozbert.
Nadhani maanake alisema Roho Mtakatifu kazungumza na yeye kwamba aliteketeze, sio kuligawa. Kwa hiyo ndo alifanya hivyo, na sasa najiuliza ungekuwa wewe.
Ningekuwa mimi binafsi, mimi lazima nisikilize ndani kuna sema nini, kwa sababu ndani ndiko ambako kuna ushuhuda na ule ushuhuda mimi natakiwa ni utoe nje. Na kama ambavyo yeye alieleza kwenye maelezo yake kwamba kuna sababu ambazo zilimfanya achome ile gari kutokana na maisha ambayo ameyapitia baada ya kupewa ile gari, ikasababisha yeye aweze kulichoma. Akaona hakuna umuhimu wa kuligawa kwa mtu yeyote, akaamua kuchukua hatua ya kuliteketeza kabisa, lisiende kokote, bali liteketee. Kwa upande wangu mimi siwezi kumlaumu Gozbert kwa nini alifanya maamuzi yale, ni kwa sababu ni maswala ya kiimani, maswala ya rohoni. Huwezi ukapingana swala la rohoni ukapingana na swala la mwilini, ni vitu viwili tofauti. La rohoni linabaki kuwa la rohoni na la mwilini linabaki kuwa la mwilini.
Sawa, lakini wewe pia ni moja kati ya wafuatiliaji wazuri wa muziki wa gospel. Mara baada ya Goodluck kupewa lile gari kama zawadi, uliona mwelekeo wake upoje kwenye muziki? Ni sawa na vile ambavyo alikuwa mwanzo au alianza kuteteleka?
Kuna kipindi fulani hivi wakati tunamfuatilia Goodluck Gozbert, kwa sababu pia ni miongoni mwa watu ama watumishi wa Mungu ambao pia wamekuwa na mchango mkubwa sana ya kufanya kazi na Baraka Media, kwa maana ya Baraka FM Radio pamoja na Baraka Television ambayo sasa tunaizungumza leo. Kabla kituo hiki hakijaanzishwa, tumefanya kazi kadhaa na Goodluck Gozbert. Tulikuwa tukimwalika kwenye matukio yetu, anakuja tena. Ni mtu muungwana sana Goodluck Gozbert, ukitaka kumzungumzia uhalisia wake, na ni mtu ambaye anajitoa, si kwamba waimbaji wengine hawajitoi, lakini kwa namna ambavyo amekuwa karibu na sisi kwa maana ya Baraka Media, ni mtu ambaye hajivuni. Kwa hiyo kile kitendo cha yeye kufanya vile, mimi sioni kama ni ushuhuda mbaya. Nimesema awali kwamba jambo la rohoni ni la rohoni.
Ila rohoni.
Yani huwezi ukalipeleka mwilini alafu ukafikiri utafanikiwa. Kwa hiyo Goodluck Gozbert ni sehemu pia ya waimbaji ambao wanapaswa kuigwa. Na sasa hivi kwenye swali lako ambalo la msingi umeniuliza kwamba je, tangu kipindi kile ameanza mpaka sasa hapa alipofika, ni kweli kuna kipindi hapa baada ya kupewa ile gari, sijui kama ilikuwa ni sababu ni gari au la, lakini baada ya ile zawadi alianza kupotea, hakutoa nyimbo zingine kama ambavyo tumemzoea. Lakini baada ya yeye kutoa sababu za kuchoma pia tumeona sasa ameanza kufanya matamasha, ameanza kuachia nyimbo zingine ambazo zimeanza kubamba kama ilivyokuwa mwanzoni.
Amerejea.
Inawezekana kwa sababu zake zikawa za msingi ambazo zimeweza kumsaidia baada ya kutekeleza kile ambacho aliambiwa na Mungu wake. Inawezekana akaanza kurejea kidogo kidogo. Juzi tumeshuhudia pia amefanya tamasha kubwa akiwa na Bella Kombo kule Mwanza. Hili ni la hivi karibuni. Kwa hiyo ni moja ya matukio ambayo yanatuonyesha kwamba tayari ameanza kurudi kwenye nafasi yake.
Na licha ya hivyo alifanya moja ya live performance ambayo watu wengi sana walikubali na wakatamani aje afanye live performance kutoa moja tu kati ya wimbo. Maana kuna watu walishamzoea kwenye recording muda mwingi, sasa ndio hivyo akaja akapiga live na akaimba na watu waumini na wakafurahia.
Haya, sisi tunakushukuru sana. Bado tunaendelea kuiangazia yale matukio ambayo yameweza kujiri kwa mwaka 2025 na tunaamini unaendelea kupokea kupitia matangazo hapa Baraka Television. Hivyo usiondoke kwenye spika ya redio yako na kwenye runinga yako hapo, tulia hapo hapo. Sisi tuko na wewe kuhakikisha kwamba tunakupa kile kilicho bora zaidi. Tuendelee na matukio yetu Frola. Sasa tuliangazie tukio lingine la kifo cha Maria Martha, mwimbaji wa nyimbo za Injili huyu ambaye pia amepoteza maisha. Kwa mujibu wa taarifa za awali kutoka kwa watu wa karibu na familia pamoja na mashuhuda, kifo hicho kinahusishwa na vurugu zilizozuka wakati wa mikusanyiko ya kisiasa, hali iliyoacha simanzi kubwa kwa mashabiki wake, waumini na wadau wa mziki wa Injili nchini Tanzania.
Maria Martha ni moja kati ya waimbaji ambao walikuwa wakihudumu na kugusa maisha ya watu moja kwa moja kupitia nyimbo zao, kwa sababu walikuwa wakihimiza upendo na kuwahimiza watu kuendelea kusogea karibu na Mungu.
Kifo chake kimezua majonzi makubwa na maswali mengi kuhusu usalama wa raia katika kipindi cha harakati za uchaguzi.
Na licha ya hivyo, viongozi wengi wa dini walizungumza katika moja ya mazishi yake na kuwataka wananchi kwa ujumla waendelee kutoa amani, waendelee kuwa na ule moyo wa amani, lakini pia uvumilivu, mshikamano kama taifa, na kusisitiza umuhimu wa kulinda uhai wa kila Mtanzania bila kujali itikadi za kisiasa.
Tuliambiwa pia kwamba uchunguzi wake unaendelea na jamii iliombwa pia kuendelea kuwa na utulivu, huku pia wakiepuka kusambaza taarifa zisizothibitishwa na kuendelea kuliombea taifa pamoja na familia ya marehemu katika kipindi hicho kigumu. Hili ni moja ya tukio ambalo limebamba na limeweza kuleta masikitiko katika tasnia ya muziki wa Injili nchini Tanzania baada ya kumpoteza mpendwa wao huyu ambaye Maria Martha anajulikana kwa nyimbo kadhaa ambazo alikuwa akimtumikia Mungu enzi za uhai wake.
Ni moja kati ya tukio ambalo limepunguza wale watu ambao walikuwa wakiwasogeza watu karibu na Mungu kupitia nyimbo za Injili. Hasa yeye kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakimfuatilia na kumpenda sana. Sasa ni moja kati ya pigo katika tasnia ya muziki wa Injili, lakini licha ya hivyo hawapaswi Kuumia sana moyo. Yeah.
Sisi waamini tunaamini katika Kristo kwamba yeye anatoa na yeye ndiye ambaye anatoa. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tuko na wewe hapa sasa, tulitazame tukio lingine ambalo limeweza kujiri kwa mwaka 2025, na tukio hilo ni kutokea mkoani Mbeya, ambapo tukio la kuingizwa kazini kwa Askofu Jacobo Kahemile wa kanisa la Anglikana Diocese ya Southern Highland kwa maana ya mkoa wa Mbeya. Askofu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Southern Highlands Mbeya aliahidi kusimamia miongozo na taratibu kwa kanisa hilo, ikiwa ni pamoja na kusimamia misingi ya neno la Mungu kuhubiriwa ndani na nje ya kanisa.
Na hafla hiyo ilifanyika Mei 15 mwaka 2025 wakati wa ibada ya kuingizwa kwake kazini kwa askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Southern Highland iliyofanyika hapa hapa jijini Mbeya.
Kabla ya kuwa askofu, Kanoni Kahemile alikula kiapo na kisha akaingizwa kuwa askofu rasmi ndani ya Diocese ya Southern Highlands.
Na kama unakumbuka, mgeni rasmi alikuwa ni Doto Biteko aliyewahi kuwa naibu waziri mkuu wa nishati kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025.
Askofu Kahemile pia alitumia fursa ndani ya sherehe hizo kwa kuhutubia mamia na maelfu ambao waliweza kuhudhuria, ambapo katika hotuba yake aliiomba serikali kudhibiti uingizwaji wa matumizi ya madawa ya kulevya, huku akisema kundi la vijana ndilo ambalo linaathirika zaidi. Tumeshuhudia vijana wengi wanapotea kwa sababu ya uraibu wa madawa ya kulevya, na hii imekuwa ni vita ambayo imekuwa ikipiganiwa na wapigania haki hasa kwenye nafasi hii ya kuwaokoa vijana kujiingiza kwenye uraibu wa madawa ya kulevya.
Na moja kati ya madhara makubwa ambayo vijana wengi wamekuwa wakiyapata kupitia matumizi ya madawa ya kulevya ni pamoja na ugonjwa wa afya ya akili. Yaani mtu hawezi akajua ndo hivyo sasa anatumia ili kama starehe, lakini hawezi akajua madhara yake makubwa ambayo atakuja kuyapata. Unakuja kuzuru mtu, unakuja kupata maradhi ambayo ni ya moja kwa moja, lakini pia kuenezwa kwa ugonjwa wa ukimwi, kwa sababu watu mnaweza mkaa mnashare, ushalewa, uelewi.
Umeshatumia vile vitu.
Kwa hiyo hujui nini kinachoendelea
Huna maamuzi yaliyo sahihi mbele yako.
na huwezi ukaamua kipi kizuri kipi kibaya. Unajikuta mnashare vitu ambavyo ni vya ncha kali au mnashare madawa na mtu ambaye tayari ni mwathirika, na unajikuta unaingia kwenye changamoto ambayo inakuwa ni ya maisha ya kudumu.
Mtazamaji, na wewe pia unaweza ukawa na fursa ya kuhakikisha kwamba unaingia kwenye mapambano ya kutokomeza matumizi ya madawa ya kulevya, dawa za kulevya nchini Tanzania ili kuokoa makundi ya vijana ambao wamekuwa wakijiingiza na kisha kupoteza mwelekeo wa maisha yao. Sasa tutazame taarifa nyingine tukiwa bado mkoani Mbeya, ni kuhusiana na mwimbaji wa nyimbo za Injili, naye si mwingine ni Alex Mahenge. Bila shaka utakuwa unampata vizuri kabisa. Alex Mahenge sasa ni mchungaji Flora. Ni mchungaji ambaye anatumika ndani ya kanisa la Act Fellowship Church ambalo linapatikana ndani ya jiji la Mbeya.
Yes.
Sasa mchungaji huyu Alex Mahenge kama ambavyo tunamfahamu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa muda mrefu. Naye akawa na kama ambavyo nafahamu pia huu mwaka umekuwa ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na la kwake la kusema.
Heka heka.
Heka heka. Kila mtu anakuwa na mawazo yake. Tumeshuhudia watu wengi wakiingia hapo. Sasa bwana Alex Mahenge kwenye uchaguzi naye pia alisema anatamani kuwa rais wa nchi, kwa maana naye agombee pia
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes, aweze kulitumikia taifa lake la Tanzania kama rais wa nchi. Sasa bwana, katika mahojiano yake mchungaji Alex Mahenge ambaye anahudumu katika kanisa la Act Fellowship Church ambalo linapatikana katika eneo lile la Iwambi Mbeya, ndani ya jiji la Mbeya, alisema kuwa ana ndoto ya kuja kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mchungaji Mahenge amesema kuwa endapo Mungu atampa nafasi hiyo ya kuliongoza taifa, hatoruhusu na atachukua hatua za kukomesha kabisa vitendo vya ushoga, ubasha na usagaji, akisisitiza kuwa vitendo hivyo ni machukizo mbele za Mungu na ni kinyume na maadili ya Kikristo.
Licha ya hivyo, ameeleza kuwa maono yake ya uchaguzi au uongozi ambao ataweza kupewa utalengwa Na kujengwa juu ya misingi ya kiimani, sio kufuatilia sana watu wanazungumza nini au ushauri Mungu, lakini zaidi zaidi atasikiliza namna ambavyo anashauriwa na Roho Mtakatifu.
Unajua kuna wengine huwa wanasema, kwani mimi nikiwa ni Mkristo nina haja ya kuwa kiongozi ama kugombea nafasi yoyote ya kisiasa? Jibu jepesi tu Flora. Unajua tunapoingia kwenye siasa, kwa sababu pia tuna nguvu ya Mungu, tunaweza tukahamasisha viongozi wengine kuwa chachu pia ya kumhubiri Mungu, kwa sababu sisi tunatakiwa kueneza Injili popote duniani, mahali popote, sehemu yoyote, haijalishi ni Ikulu, haijalishi ni kilabuni, haijalishi ni kanisani, haijalishi ni mtaani au wapi, popote pale Injili inatakiwa kuhubiriwa.
Na wapo wengi sana viongozi wa kidini ambao wamekuwa pia ni viongozi wa kisiasa na wamefanya vizuri. Sio kwamba wameweza kuharibu kwenye dini au kuharibu kwenye siasa, lakini pia wameendelea kusimama kwenye dini kwa nafasi yake na kwenye siasa kwa nafasi yake. Kwa hiyo sio vibaya.
Mfano mfupi tu ni ule wa Askofu Josephat Gwajima wa Kanisa la Ufufuo na Uzima. Tumemshuhudia akiwa mbunge wa jimbo la Kawe na sasa amestaafu kulitumikia jimbo hilo baada ya uchaguzi wa 2025. Huyo ni mfano halisi, ni kiongozi wa dini tena ngazi ya juu kabisa ya uaskofu. Akaamua kuingia kwenye siasa, akagombea, akashinda, akaenda kutuwakilisha sisi kama Wakristo ama waumini katika Kristo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tukashuhudia pia michango yake ikiwa chachu ya maendeleo katika taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana.
Yapo mengi sana ya kujifunza kutoka kwao. Kama uwezi na unatamani kuwa kiongozi alafu pia ni kiongozi wa dini, basi jaribu kujifunza kwa wale ambao wamepita na wakaweza kupita kwenye huo mfumo.
Hakika. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kubaki pamoja nasi na tunaamini kwa mwaka 2025 yako mengi matukio yameweza kujili, na sisi kazi yetu ni kukupitisha na kukukumbusha yale ambayo yaliweza kujili, hasa matukio yale yanayohusiana na masuala mazima ya Injili. Na tunawagusa watumishi mbalimbali ambao wamefanya shughuli zao kwa mwaka 2025 na yale matukio pia ambayo inawezekana yalikuwa ni ya kusikitisha, mengine pia ya kufurahisha. Yote hayo sisi tunakupitisha na wewe pia unaendelea kujionea hapo kabla ya kwenda kuvuka mwaka 2025 kuingia mwaka 2026. Hivyo endelea kubaki pamoja nasi kwa sababu lazima tuvuke na wewe kwa mwaka 2026 tena kwa kishindo kikubwa sana. Haya, tukio lingine kwa mwaka 2025 ni lile la kushambuliwa kwa Padri Charles Kitima. Huyu ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, ambaye alishambuliwa. Jeshi la polisi kupitia kanda maalum ya Dar es Salaam lilisema linachunguza tukio la kushambuliwa kwa Padri Charles Kitima, katibu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, ambaye alijeruhiwa kichwani usiku wa kuamkia Mei Mosi 2025 katika eneo la Kurasini, barazani huko ambako ndiko makao makuu ya baraza hilo.
Kutokana na kauli hizo, Chama cha Wanasheria Tanganyika kupitia rais wake Wakili Boniface Mwabukusi kilimnyoshea kamanda wa polisi, kamanda maalum ya Dar es Salaam, kuwa kauli zake si za kiungwana.
Hakika. Lakini baada ya kutoka sasa hospitali na kuendelea vizuri, Daktari Padri Charles Kitima aliweza kutoka hadharani pia naye akatoa neno baada ya kushambuliwa kwake.
Yapo mengi sana ambayo yaliyazungumza na kila mtu anatamani kuyasikia, licha ya kuwa huwezi ukazungumza moja kwa moja kwa sababu wewe sio mhusika na yeye ndiye ambaye alipatwa na hayo mazila. Ungekuwa ni wewe ungezungumza mengi sana kwa ninavyokujua.
Ni kweli, unajua unapokuwa umekutana na dhahama kama hii ambayo alikutana nao Charles Kitima, ya kunusulika kifo, inaweza ikakupa pia hofu. Huwezi ukaishi kama ulivyokuwa unaishi jana Flora. Utaishi kwa wasiwasi pia. Utaishi kwa wasiwasi kubwa. Kwa hiyo anayoyasema Charles Kitima ni miongoni pia mwa matukio ama ni miongoni mwa hofu ambayo pia anapaswa kujilinda yeye mwenyewe binafsi nje ya ulinzi ambao tumezoea labda wa kulindwa na jeshi la polisi. Mwaka 2025 mimi binafsi yangu nauona umekuwa ni mwaka mgumu sana.
Ni mwaka wa uchaguzi ambao ulibeba uchaguzi, lakini tumeshuhudia umekuwa ni mwaka mgumu, kwa maana ya kwamba tumeshuhudia matukio kama haya ya watu kushambuliwa, watu kutekwa, watu hatuelewi wamekwenda wapi, na imekuwa ni kelele ya watu wengi, kelele ya watu wengi kukemea hivi vitendo vya utekaji, vitendo pia vya kuwashambulia watu pasipo kujulikana kwamba ni nani anayefanya haya matukio. Kwa kweli kwa mwaka 2025 jina la watu wasiojulikana limekuwa ni jina maarufu sana.
Ni jina zito ambalo watu wengi sana walikuwa wakijiuliza, na moja kati ya watu ambao walikuwa wakipata mazila sana ni viongozi wa kidini, mpaka watu kufikia kujiuliza, je, inatakiwa viongozi wa kidini nao pia wawe na mabodyguard? Unahisi inatakiwa hivyo?
Sasa inakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu hata mabodyguard tu wenyewe watakuwa wangapi? Ni maswali ambayo unaweza ukajiuliza. Hao mabodyguard watakuwa wangapi? Watakuwa 15, watakuwa 10, watakuwa wawili, watakuwa mmoja au itakuwaje? Ni maswali ambayo unaweza ukajiuliza. Je, hao wanaokuja kufanya hao wanaokuja kufanya hicho kitendo cha kudhuru wanakuwa wangapi?
Kukulinda.
Ni maswali ambayo pia utajiuliza, kwa sababu ukitaka kwamba wawepo mabodyguard wa kukulinda, wataweza kustahimili ama kuwezana na ile hali ya wale ambao wanakuja kukudhuru. Ni maswali ambayo unaweza ukajiuliza alafu usipate majibu. Kwa hiyo mimi naamini tu kwa sababu tunazo mamlaka ambazo huwa zinashughulikia matatizo kama haya ama majanga kama haya, basi ni vizuri kuchukua hatua ya kuimarisha ulinzi kwenye maeneo yetu sisi wananchi wao ambako tunaishi, iwe kwa viongozi wa dini, kwa raia mmoja mmoja, kwa sababu tumeshuhudia sio tu viongozi wa dini ambao wanashambuliwa, tumeshuhudia mpaka watu wengine ambao sio viongozi wa dini na wao pia wamekuwa wakikumbana na hii kadhia kwenye maeneo yao.
Kikubwa zaidi ni kuamini mamlaka na kuacha ifanye kazi yake, tusiingilie.
Hakika inatosha sana. Tunakushukuru, bado tuko na wewe, na huu ni usiku ambao unatupa fursa ya wewe kukupitisha kwenye matukio ambayo yameweza kujili kwa mwaka 2025, tukiwa tunaongoja mwaka 2026, na tunaamini kwa neema ya Mungu tutavuka pamoja na wewe. Hivyo usiache kutufuatilia, endelea kubaki pamoja nasi ili tuvuke pamoja na wewe kwa kuingia mwaka 2026. Tulitazame tukio jingine mtazamaji, ni tukio la kusikitisha na majonzi makubwa kwa kijana Christopher Anthony Kayombo ambaye alifariki kwa ajali akiwa ametoka kanisani alikokuwa ametoka kuhubiri baada ya ibada ile ya Christmas. Hili ni pigo kubwa kwa jamii na waumini baada ya kupokea taarifa za kusikitisha za kifo cha kijana Christopher Anthony Kayombo kilichotokea usiku wa kuamkia tarehe 25 mwaka 2025 kwa maana ya Krismasi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa zilizothibitishwa, marehemu Christopher alikuwa ametoka kuhubiri katika ibada ya Krismas iliyofanyika ndani ya kanisa la Anglikana Chalangwa, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, ambako alikuwa amealikwa kama mhubiri wa siku hiyo. Akiwa njiani kurejea nyumbani kwa wazazi wake Chunya mjini, alipata ajali mbaya baada ya kugongwa na gari akiwa kwenye pikipiki, yani bodaboda, majira ya usiku katika eneo la Isenyela wilayani humo na kufariki dunia papo hapo.
Marehemu alikuwa ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe, lakini pia alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyejitolea kikamilifu kabisa kuhubiri Injili, na alitambulika kwa sauti yake ya ujasiri katika kuhubiri Injili ya kweli, lakini pia alisisitiza toba, kumpokea Yesu Kristo na kuwakumbusha watu kuwa hakuna ajuaye kesho yake. Kutokana na kalma hiyo, alikuwa akialikwa katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kufanya huduma ya kimungu.
Mazishi ya marehemu Christopher Anthony Kayombo yalifanyika Jumapili ya Disemba 28, 2025 nyumbani kwao wilaya ya Ludewa, kijiji cha Kipangala kule Manda.
Na kupitia hilo, Baraka Media inatoa pole za dhati kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa pamoja na marafiki, lakini pia waumini na watu wote walioguswa na msiba huu kwa namna moja ama nyingine.
Mungu ailaze roho ya marehemu mtumishi wake mahali pema peponi.
Amina.
Mara baada ya kufungwa kwa kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo linaongozwa na Askofu Josephat Gwajima, uongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Josephat Gwajima umesema unasubiri msimamo wa serikali kuhusu upotevu na ubadhilifu ama uharibifu wa mali za kanisa hilo kabla ya kuchukua hatua zaidi.
Uongozi unadai kuwepo kwa upotevu na uharibifu wa mali zenye thamani ya shilingi bilioni 2.7 katika kipindi ambacho kanisa hilo lilikuwa chini ya uangalizi wa jeshi la polisi.
Jeshi la polisi limesema uchunguzi dhidi ya madai hayo unaendelea kufanyiwa kazi, na baada ya kufanya uchunguzi litatoa taarifa zaidi ya nini ambacho kiliweza kujili.
Novemba 25 mwaka huu, kama unakumbuka Bokela, mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando aliutaka uongozi wa kanisa hilo kufanya tathmini ya mali zilizoharibiwa na kuibiwa kisha kupeleka ofisini kwake ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa.
Akizungumza mchungaji kiongozi na mkuu wa utawala wa fedha wa makanisa ya Ufufuo na Uzima Askofu Baraka Tege alisema kuwa tayari wameshawasilisha tathmini ya uharibifu na upotevu wa mali kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo.
Yapo mengi yamezungumzwa na watu kutokana na video mjongeo ambazo zilikuwa zikitembea sana kwenye mitandao ya kijamii wakijiuliza, je, ilikuwa ni kweli jeshi la polisi lilikuwa likisimamia pale kutokana na vile ambavyo uharibifu ulikuwa umetokea kanisani. Sasa sijajua mpaka sasa hivi jeshi la polisi limejibu nini.
Kwa hizo picha mjongeo ambazo zilionekana, mkuu wa wilaya alifika kwenye eneo lile la kanisa la Ufufuo na Uzima pale Ubungo, Dar es Salaam, akafanya ukaguzi pia na yeye kuona kitu gani ambacho kinaendelea, na hii ni kutokana na kauli ya waziri mkuu Daktari Mwigulu Lameck Nchemba ambaye alitoa maelekezo kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi kutoa kuliachia kanisa hilo na makanisa mengine ambayo yalikuwa yamefungwa kwamba yaendelee na huduma zake za kiroho. Kwa maana hiyo bado mpaka sasa tunapopanda mitamboni hapa ama tunapoleta matukio haya ambayo yameweza kubamba kwa mwaka 2025, bado hakuna taarifa ama ripoti yoyote ambayo jeshi la polisi wameweza kuitoa juu ya uharibifu ambao ulifanyika katika kanisa hili. Lakini inawezekana maswali yakawa mengi kwa sababu kanisa hili mpaka linafungiwa lilikuwa chini ya jeshi la polisi. Sasa watu wanajiuliza aliyekuwa anafanya uharibifu ule ni nani? Na kama kulikuwa na ulinzi wa jeshi la polisi, nani ambaye anatakiwa kuwa wa kwanza kuhojiwa? Je, ni jeshi la polisi lenyewe au ni nani? Kwa bado swala hili limebaki kuwa kizungumkuti. Haieleweki ni nani ambaye alifanya lile tukio la kufanya uharibifu wa kanisa la Ufufuo na Uzima pale Ubungo. Labda kama itatokea jeshi la polisi litatoa taarifa, nafikiri litaondoa sintofahamu kwa watu wengi ambao walikuwa wakifuatilia mustakabali wa kanisa la Ufufuo na Uzima.
Na mpaka sasa tunamaliza mwaka hamna tathmini ambayo imetolewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo tusubiri yapi maelekezo sahihi kutoka kwao na wao wakafanye tathmini sahihi ya kile ambacho kimeharibiwa pale, halafu waje kutoa taarifa kwa umma.
Hakika. Na kwa mwaka 2025 Flora, bado matukio yalikuwa mengi sana. Kwa wanahabari watakuwa mashahidi, wenye jicho la kihabari watakuwa mashahidi sana. Kwa mwaka 2025 ni mwaka ambao umekuwa na matukio mengi sana. Sasa baada ya kuyatazama matukio mengine, sasa tulitazame tukio moja ambalo linamhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili Paul Clemens. Huyu ni mwimbaji mashuhuri kweli kweli. Miongoni mwa waimbaji mashuhuri huwezi ukamwacha huyu.
Na sio tu kwa mashuhuri, ametoka mbali. Ni muda mrefu sana tangu ameanza kuimba kwenye kwaya mpaka ameanza kujitegemea peke yake. Kwa hiyo ni mtu muda mrefu sana kwenye muziki wa Injili na ana mashabiki wengi sana ambao wanazidi kumtia moyo mpaka sasa.
Miongoni mwa jambo ambalo kwa mwaka 2025 kutoka kwake limekuwa vijana wanasema limetrendi. Yaani tukio ambalo limechukua utazamaji mwingi ama limefuatiliwa kwa ukubwa ni pamoja na tukio la yeye kujitokeza hadharani kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na kufanya ushirikiano wa kushirikiana kutoa wimbo Na mwimbaji wa mziki wa Bongo Flava. Hatujaizoea hii, japo tumezoea baadhi ya waimbaji wakifanya collaboration na waimbaji wa miziki hii ya Bongo Flava. Miongoni mwa hao tamzungumzia Juma Kyando, Kibonge wa Yesu, tuliona akifanya collab na Banana Zorro, lakini pia utamzungumzia Joel Lwaga amefanya kazi na Barnaba, si ndio?
Yeah.
Ni miongoni mwa waimbaji ambao tumewashuhudia, lakini kwa Paul Clement imekuwa tofauti kidogo. Paul Clement imekuwa tofauti kwake baada ya kuombwa collaboration na mwimbaji wa Bongo Flava, naye si mwingine Binti Zuchu, anajulikana kwa jina hilo. Wewe unaiona hii ni sawa kwa Paul Clement kukataa kufanya collaboration na mwimbaji wa Bongo Flava?
Alichokifanya ni wito na alijua nini ambacho anakifanya. Tofauti na yeye, wengi ambao walishafanya kolabo na waimbaji ambao ni wa secular waliopita, wengi walikuwa wakiwa katika imani ya Kikristo. Tofauti na Zuchu, yeye ni Muislamu. Unajua Joel Lwaga amefanya collaboration na Barnaba, alikuwa ni Mkristo kabla hajaamua kubadili dini na kuwa Muislamu.
Barnaba.
Lakini pia Kibonge wa Yesu hivyo hivyo. Zuhura ni Muislamu. Kwa hiyo yeye aliamua kufuata kile ambacho kina msukuma ndani, nini afanye na nini asifanye. Na kama unamjua si mtu wa collaboration na watu ambao ni wa kawaida, yani huwaga anaangalia nani afanye naye na nani aimbe naye.
Asifanye naye. Okay. Kwa maana hiyo kwake ni sawa.
Kwake ni sawa alichokifanya, licha ya kuwa watakuwa wamejiuliza mengi sana na labda watu walitarajia hiyo nyimbo itakuja kwa namna gani, kwa sababu unajua miondoko ya Zuchu na miondoko ya Paul Clement ni miondoko tofauti sana sana.
Ni tofauti. Sijui aliona nini huyu bibie Zuhura ama Zuchu, sijui aliona nini kwa Paul Clement mpaka kuomba kufanya collaboration hiyo, kwa maana ya kushirikiana kwenye wimbo. Sijui aliona nini kwa mtumishi wa Mungu Paul Clement. Lakini ngoja tupate nafasi ya kumsikiliza Paul Clement mwenyewe akithibitisha sababu ya yeye kukataa kufanya collaboration na huyu mwimbaji. Ni hayo tu ambayo Paul Clement ameweza kuyazungumzia kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea baada ya yeye kuombwa kufanya ushirikiano na mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava, kwa maana ya Zuhura ama Zuchu. Wengi mtakuwa mnamsikia kwa namna hiyo. Paul Clement ameeleza sababu za yeye kukataa. Sababu kubwa ni Roho Mtakatifu, anasikia vya ndani.
Lazima uongozwe na Roho Mtakatifu, hasa katika masuala ya kiimani na kidini. Unawasogeza watu wengi sana karibu na Mungu na wengi wanakutegemea. Kwa hiyo licha ya yeye kutokukataa, asingekataa labda angekubali, pia watu wangemchukulia kwa muonekano tofauti. Kwa nini akubali kuimba na yule? Kwa nini ameamua kujichanganya na watu wa secular kati yeye ni mtu wa Roho Mtakatifu?
Hakika. Haya bwana, ni hayo tunayoweka pembeni baada ya kutoka kwenye hiyo taarifa ambayo pia kwa mwaka 2025 ilichukua ukurasa mpana sana kuhusiana na Paul Clement kugoma ama kukataa kufanya collaboration na mwimbaji wa Bongo Flava. Flora, tunaelekea kwenye tukio moja ambalo natamani walau hata kwa sekunde tu, kwa sababu ni tukio ambalo kwa mwaka 2025 kwa maana ya sisi Baraka Media hatutalisahau. Tukio hili lilitupata sisi wafanyakazi ama watumishi wa Baraka Media la kuondokewa na mpendwa wetu. Kwa dakika moja ama sekunde tukae kimya kwa ajili ya kumwombea marehemu Kevin Lameck, alafu tutakuja na undani wa tukio hili kwa kina. Tukio ambalo Flora hatuwezi kulisahau ni hili tukio la mwenzetu Kevin Lameck Oktoba 29 tuliweza kumpoteza kwa mwaka huu 2025. Ni tukio ambalo lilitupa majonzi makubwa sana, tukio ambalo kiukweli hatuwezi kulisahau. Ni kwa namna ambavyo tulifanya naye kazi, ndani ya taasisi hizi ambazo zinamilikiwa na kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi, kwa maana ya Baraka FM Radio pamoja na Baraka Television ambayo ni Baraka TV. Kevin Lameck enzi za uhai wake alitumika akiwa mhariri msaidizi, lakini pia alikuwa mtangazaji wa kipindi cha Nuru ya Asubuhi ambacho kinasikika ndani ya Baraka FM Radio.
Na alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni walimu wazuri, hasa kwa wale ambao tayari ameshawatangulia. Kwa hiyo ulikuwa ukifika pale alafu unahitaji msaada wowote ule kuhusiana na mambo ya media, atakufundisha, atakuelekeza. Moja pia ya mtu mcheshi mwenye matani, na kila mtu alikuwa na jina lake ambalo lilikuwa akimuita ofisini. Kwa hiyo licha ya hivyo vingi sana ambavyo tutaweza kumkumbuka navyo ni ule ucheshi na uhodari kazini. Alikuwa ni mtu msharp sana kwenye kila jambo, iwe ni jambo la kukutia moyo, iwe ni jambo la kazini. Ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa ni hodari. Ni mengi sana ya kuzungumza juu yake, lakini ndio hivyo, imempendeza Mungu kuwa naye kwa wakati ambao sisi tuliendelea kumuhitaji.
Hakika. Kanisa la Moravian liliungana na wafanyakazi wake kwa ajili ya kuomboleza msiba huu ambao kiongozi wa juu kabisa Mchungaji Paul Mwambalaswa ndiye ambaye aliongoza maombolezo ya kumsindikiza mwenzetu Kevin Lameck. Lakini pia meneja Chanzi Amlike pia naye aliweza kutoa wosia wa marehemu Kevin Lameck, ambapo miongoni mwa mambo ambayo aliweza kuyazungumzia ni pamoja na swala zima la uwajibikaji, uchapakazi pamoja na upendo kwa mtu mwingine pia ni moja ya vitu ambavyo hatuwezi kuvisahau. Huyu ni Chanzi Amlike, meneja wa Baraka Media, Baraka FM pamoja na Baraka TV akizungumzia tukio hili. Hakika Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina lake lihimidiwe. Baada ya kulitazama tukio hilo la Kevin Lameck, sasa tutazame tukio jingine kuhusiana na tuzo, yani usiku wa heshima kwa watumishi wa muziki wa Injili ambao waliweza kupewa tuzo ambazo zinajulikana kama Tanzania Gospel Music Award TGMA kwa mwaka 2025. Mei 25 uliendelea kuwa mwaka wa historia kwa muziki wa Injili nchini Tanzania kupitia kufanyika kwa tamasha la Gospel Music Awards TGMA kwa mwaka 2025, tukio kubwa lililolenga kutambua, kuthamini na kuhimiza huduma ya muziki wa Injili. Tukio hili lilifanyika jijini Dar es Salaam, liliwakutanisha wasanii wa Injili kwa maana ya waimbaji wa nyimbo za Injili, wachungaji, waimbaji wa kwaya, waandaaji wa muziki, viongozi wa makanisa na wadau wa tasnia ya Injili kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania.
Na kama unavyofikiri TGMA huwaga si sherehe tu ya tuzo, bali inakuwa ni ibada ya shukrani kabla ya utoaji wa tuzo, lakini pia kulifanyika nyakati za sifa na ibada ambazo ziliongozwa na waimbaji mbalimbali wa muziki wa Injili, hali iliyofanya ukumbi kuwa mahali pa ibada badala ya burudani ya kawaida. Na licha ya hivyo, washiriki wengi walioshuhudia tukio hilo ilikuwa ni tofauti kwa sababu lilisisitiza huduma kuliko umaarufu, lakini pia liliheshimu maadili ya Kikristo na lilimweka Mungu mbele kuliko majina ya wasanii.
Kikundi maarufu kabisa cha Neema Gospel Choir kilikuwa miongoni pia mwa kwaya ambazo zilitikisa zaidi usiku huo baada ya kunyakua tuzo kadhaa zikiwemo tuzo ya Best Gospel Choir of the Year. Yani hiyo ni tuzo ambayo ni kwa ajili ya kwaya maarufu zaidi kwa mwaka 2025, lakini pia walinyakua tuzo ya Best Gospel Song of the Year, tuzo ya wimbo bora hiyo, lakini pia ambapo katika tuzo hiyo wimbo wa Nikurejeshe ndio ambao ulichukua nafasi ya kushinda kwenye tuzo hiyo. Lakini pia walipata tuzo ya Best Worshiping Performance. Hii inahusisha wimbo wa kuabudu bora ambao pia ulitoka ndani ya kwaya hii ya Neema Gospel Choir. Ushindi huo uliibua shangwe kubwa ukumbini, huku wengi wakitafsiri ushindi huo kama uthibitisho wa ubora, nidhamu na kudumu katika huduma ya Injili.
Nikurejeshea moja kati ya nyimbo ambayo imefanya vizuri, si tu katika tuzo bali hata katika maisha ya kiuhalisia ya watu. Sasa hivi watu wengi sana ambao wamekuwa wakipitia mambo mbalimbali, basi hata iwe ni mambo mema au mabaya au walipoteza kitu kwa namna moja ama nyingine, akisikiliza Nikurejeshe ni moja kati ya wimbo ambao angalau unamrejesha katika matumaini ambayo anajua kabisa Mungu anaweza akarejesha muda wowote na wakati sahihi.
Hakika mbali na Neema Gospel Choir, wasanii pia ama kwa maana ya uimbaji binafsi wa vikundi mbalimbali nao pia walitambuliwa, ambapo wengine walijinyakulia tuzo ya uimbaji bora wa sifa, lakini pia uandishi wa nyimbo zenye ujumbe wa Injili, uongozi wa ibada makanisani, lakini pia mchango katika kueneza Injili kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. TGMA 2025 ilionyesha pia wazi kuwa tasnia ya Injili ina vipaji vingi na huduma zinazokuwa kwa kasi kubwa. Lakini ujumbe kwa kizazi hiki na kile kinachokuja ndani ya tuzo hizi za TGMA ulikuwa ni kubaki kuwa mwaminifu kwa wito ambao mtu ameitiwa. Yaani kwa mfano we Flora, kwa wito ambao umeitiwa unatakiwa kuwa mwaminifu katika wito huo. Lakini jambo pia lingine lilikuwa ni kuepuka kuchanganya Injili na maudhui yasiyojenga imani. Ndio lengo pia la tuzo hizi kutoka TGMA. Lakini pia lengo lingine na ambalo kizazi kinachokuja wanatakiwa kujifunza ni kwa ajili ya kutumia majukwaa yao kama chombo cha kuokoa na kuimarisha roho. Vijana wengi waliokuwepo walihamasika kuona kuwa huduma ya Injili kupitia mziki inaweza kuwa na hadhi, lakini bila kusahau pia heshima pamoja na mwelekeo ulio sahihi. Umuhimu wa tuzo hizo ni kuimarisha umoja wa waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia kuinua viwango vya mziki wa Injili kitaifa, bila kusahau pia kutoa hamasa kwa makanisa kuwekeza zaidi kwa waimbaji wa nyimbo za Injili ili waweze kuongoza sifa makanisani. Sasa Tanzania Gospel Music Award kwa mwaka 2025 ilikuwa ni zaidi ya tuzo, ilikuwa jukwaa la heshima kwa huduma, ushuhuda wa kazi ya Mungu kupitia mziki na alama muhimu ya ukuaji wa Injili nchini Tanzania. Ni hayo tu ambayo yaliweza kupatikana ndani ya tuzo hizi za TGMA, yani Tanzania Gospel Music Award kwa mwaka 2025. Haya, tukio lingine ambalo tuliangazie sasa ni tukio linalomhusisha Kibonge wa Yesu almaarufu kwa jina la Juma Kyando. Jina lake ni Juma Kyando na huyu ni mwimbaji kutoka mkoani Mbeya, Flora. Anatoka mkoani Mbeya, alianza kwenye kwaya tukamshuhudia na kwanza tulianza kumuona kama mchezaji wa show hivi.
Dansa.
Dansa, yes, akiitwa mahali anacheza anacheza, baadaye tukawa tunamuona kwenye kwaya, baadaye tukawa tunamuona anaanza kujitegemea kuimba mziki wake huo wa Injili. Sasa kanisa la Naothi Gospel Assembly Church lililopo Ubungo pale External Makaburi, chini ya uongozi wa mchungaji Mwasota, lilikuwa mwenyeji wa tamasha kubwa la kiimani lililojulikana kama Grateful Heart Experience. Tamasha hilo lilikuwa ni la kusifu pamoja na kuabudu na kuomba. Liliongozwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Juma Kyando ambaye ndio Kibonge wa Yesu huyo mwenyewe, anajulikana hivyo. Tamasha hilo pia maalumu liliandaliwa na kama ibada ya shukurani kwa ajili ya miaka 10 ya huduma ya mziki wa Injili ya mtumishi huyo aliyegusa maisha ya watu wengi kupitia nyimbo, ushuhuda na maisha yake ya huduma.
Kumekuwa na mengi eh?
Mengi sana ambayo yaliweza kujili, na miongoni mwa sababu ambazo anaeleza Juma Kyando kwa maana ya Kibonge wa Yesu kuhusiana na kuweka tamasha hilo ni pamoja na kumshukuru Mungu kwa miaka 10 ambayo ameweza kutumika kwenye nafasi hiyo ya kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu katika huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Kwa hiyo ni tukio ambalo liliibua hisia za wengi ambao waliweza kufika katika ibada hiyo.
Licha ya hivyo, aliweza kuzungumza pia kuhusiana na wale waimbaji ambao ni chipukizi ambao wanatamani kupita kwenye nyendo zake, na ukizingatia na muda mrefu. Sasa kitu ambacho alitamani kuzungumza nao na kuwashauri ni kuhusiana na kuto kukata tamaa, lakini juhudi ya kujituma na kuanzia pale ambapo wanayaamini mambo yao. Wapo wengi ambao wanatamani kujifunza na wengi ambao wanawaona waimbaji wengi sana na wanatamani kupita kama wao, lakini hawapati ushauri, lakini pia hawapati ule msukumo wa ndani au wa nje wa namna moja ama nyingine kumfanya yatoke na achomoze kama wengine ambavyo wamezidi kutumika huko nje katika huduma ya kimungu.
Huyu ni Juma Kyando Kibonge wa Yesu, anaeleza sababu za yeye kuweka ibada hiyo ya kusifu na kuabudu akitimiza miaka 10 ya huduma yake. Katika tamasha hilo pia miongoni mwa waimbaji waliomsindikiza ni pamoja na Godfrey Steven Asagwile, pia alikuwa miongoni mwa waimbaji ambao pia walikuwepo katika ibada hiyo ya miaka 10 ya mtumishi wa Mungu Kibonge wa Yesu. Bila kumsahau pia Ikupa Mwambenja alikuwa pia miongoni, Obi Alpha pia na alikuwa miongoni mwa waimbaji. Wako waimbaji wengi ambao waliweza pia kushiriki ibada hiyo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Juma Kyando ama Kibonge wa Yesu. Flora, miongoni pia mwa tukio kwa mwaka 2025 ambalo liliweza kujiri ni pamoja na uinjilisti wa mtaa kwa mtaa. Mikutano ya hadhara kwa mwaka 2025 ilikuwa sehemu pia ya matukio ambayo yaliweza kutokea na tumeyashuhudia. Sasa mikoa mbalimbali nchini Tanzania mwaka 2025 ilishuhudia kuimarika kwa uinjilisti wa mtaa kwa mtaa, yani street evangelism, na mikutano hiyo ya hadhara, yani open air crusade, katika miji na vijiji mbalimbali vya Tanzania. Huduma hii ililenga kuifikisha injili moja kwa moja kwa watu, hasa wale wasiopata fursa ya kufika kanisani. Kwa hiyo hii mikutano iliwafuata kwenye maeneo yao, ambapo pia makundi ya vijana, makanisa ya ndani na huduma binafsi ziliamua kutoka nje ya kuta za kanisa na kupeleka injili barabarani, masokoni, viwanja na maeneo mbalimbali ya mikusanyiko ya wananchi.
2025 katika upande wa kuinjilisti, maeneo tofauti tofauti yalijigawanya. Na moja kati ya maeneo ni pamoja na masoko makubwa kama Kariakoo, Manzese, Mwanjelwa, Kirumba. Hayo ni maeneo ambayo watu waliguswa moja kwa moja. Lakini pia stendi za mabasi na daladala, viwanja vya wazi vya mitaa, lakini pia maeneo ya vijana, makazi yasiyo rasmi. Lakini pia wainjilisti walitumwa wakahubiri maneno kwa ufupi, maneno ya kutia moyo, lakini ushuhuda binafsi, maombi ya papo kwa papo. Lengo lilikuwa ni kumtambulisha Yesu kwa lugha rasmi, lugha rahisi ya kueleweka ambayo kila mtu ataweza kuitambua na kufuata maandiko takatifu.
Katika mikutano hiyo vijana walikuwa mstari wa mbele katika uinjilisti huo, wakitumia mziki wa injili wa kisasa, midundo ya kwaya na vikundi vya sifa, mitandao ya kijamii, kutangaza ratiba na matukio. Hii ilisaidia pia kuwafikia vijana wenzao ambao walikuwa katika matumizi ya madawa, kwa maana ya matumizi ya dawa za kulevya, kukata tamaa kimaisha, kupoteza mwelekeo pia wa masuala ya kiroho.
Lakini pia katika maeneo mengi waandaaji walishuhudia mambo ambayo ni rahisi mtu kuyaelewa, lakini pia watu kupokea wokovu papo kwa papo, vijana kuacha tabia hatarishi, familia kuanza safari ya kiroho, lakini pia wagonjwa kuombewa hadharani. Ushuhuda huu uliimarisha imani ya waumini kwa Injili, lakini bado nguvu ya kubadilisha ya nje ya ndani ya kanisa.
Ushirikiano pia wa makanisa mengine ilikuwa ni sehemu pia ya kufanikiwa kwa injili ya mtaa kwa mtaa, ambapo tulishuhudia tofauti kabisa na miaka ya nyuma. Uinjilisti kwa mwaka 2025 ulionyesha wazi kwamba umekuwepo ushirikiano wa makanisa ya madhehebu tofauti tofauti, lakini pia kulikuwa na ushirikiano wa kuepuka ushindani wa madhehebu, kwamba hili dhehebu ni zuri, hili dhehebu ni baya. Huo ushindani ulikuwa haupo. Mikutano hiyo iliepuka kabisa mambo hayo. Lakini pia ushirikiano mwingine ambao ulikuwepo ulikuwa ni kulenga ujumbe mmoja ambao ulikuwa ni kumtangaza Yesu Kristo pekee. Makanisa yalishirikiana katika maandalizi, ulinzi na ufuatiliaji wa waumini wapya waliookoka.
Licha ya hivyo, kwenye kila jambo ambalo linaanzishwa hapakosekani changamoto. Moja kati ya changamoto ambayo walikuwa wakikumbana nayo wakiwa mtaani ni pamoja na upungufu wa vifaa. Ukiwa unatembea kutoka sehemu moja ama nyingine, kuhamisha vifaa vinaharibika, lakini pia unaweza ukawa una kifaa aina moja tu ambacho kitakufanya wewe ueneze Injili. Licha ya hivyo, vikwazo mbalimbali ambavyo walikuwa wakikutana navyo mitaani. Unajua kuna baadhi ya watu hawachukulii serious wa jambo ambalo wanaliona. Mtu yuko serious kwa ajili ya kueneza Injili, utakuta anafanyiwa matani au ndio hivyo anapuuzwa, hazingatiwi. Lakini pia ni kukataliwa na baadhi ya watu. Baadhi ya watu walikuwa hawapo tayari kupokea neno la Mungu. Huenda isiwe kwa wakati huo wewe hauko tayari, basi tulia. Usikilize, lakini kuna watu ambao wanatamani pia kulishwa kiroho. Watu wengi sana waliendelea kuwa wavumilivu, lakini wakisisitiza kuwa wito wa Injili hauhitaji mazingira mazuri. Hata yale mazingira ambayo ni hatarishi, ambayo ni magumu, hapo hapo utaweza kupata mtu mmoja ambaye Mungu ameweza kumuita.
Mwaka 2025 uinjilisti wa mtaa kwa mtaa umerudisha kanisa kuwa karibu sana na jamii, lakini mwaka huu pia 2025 umeongeza uwazi na uhalisia wa Injili, bila kusahau pia mwaka 2025 umefungua milango maalum ya huduma kwa vijana.
Licha ya hivyo, ni mwaka ambao umekuwa na tathmini nyingi sana ambazo Gen Z imekuwa ikiongoza katika ufuatiliaji wa maandiko ya Mungu, lakini pia ununuaji wa vitabu ambavyo vimekuwa vikitangaza neno la Mungu. Umekuwa ni mwaka wa kwao kwa upande wa namna moja ama nyingine, na watu wakijivunia hasa kizazi cha Gen Z. Licha ya kuwa kimekuwa ni kizazi cha maovu mengi, lakini pia kimekuwa ni kizazi ambacho kimejisogeza karibu sana na Mungu kwa mwaka huu.
Hili ni jambo jema sana katika kuinjilisha na kujenga mwili wa Kristo kuenea duniani kote. Mtazamaji, bado sisi tuko na wewe, tunaendelea kuiangazia matukio kwa mwaka 2025 yale ambayo yaliweza kuchukua kasi sana katika ulimwengu wa kihabari, na tunaamini bado uko pamoja na wewe na unasubiri tuvuke pamoja kwa kuingia mwaka 2026. Bado tunakusisitiza endelea kubaki pamoja nasi hapo ili uendelee kufaidika na kunufaika na haya yote ambayo tunakukumbusha yaliyotokea kwa mwaka 2025. Sasa tuweze kuliangazia tukio jingine kuhusiana na kulea kizazi kipya cha watumishi wa Injili, ambapo kwa mwaka 2025 Flora Godwin pale jijini Dodoma liligeuka kuwa kitovu, jiji lile la Dodoma liligeuka kuwa kitovu cha malezi ya vipaji na uongozi wa kiroho kupitia kufanyika kwa Rising Gospel Stars RGS Convention kwa mwaka 2025, mkutano maalum uliolenga kukuza na kuandaa kizazi kipya cha waimbaji, waongozaji wa ibada na watumishi wa Injili nchini Tanzania. Mkutano huu uliwakutanisha mamia ya vijana kutoka mikoa mbalimbali wakiwa na kiu moja kumtumikia Mungu kwa uelewa, nidhamu na uhalisia ule wa kiroho.
Licha ya hivyo, Rising Gospel 2025 ilijengwa juu ya misingi ya kauli mbiu ambayo ilikuwa ikisisitiza mara kwa mara, huduma ni wito, si jukwaa la kufuata umaarufu. Washiriki walifundishwa kuwa kipaji ni zawadi, lakini pia tabia ndiyo msingi wa huduma. Umaarufu bila mizizi ya kiroho huleta anguko. Lakini pia muziki wa Injili ni chombo cha uinjilisti na si burudani ya soko kama wengi ambavyo wanadhani.
Kwa kweli kwa siku kadhaa washiriki walipata nafasi ya mafundisho ya Biblia kuhusu wito wa utumishi, lakini pia warsha za mziki wa Injili, yani uimbaji, uandishi wa nyimbo, uongozi pamoja na ibada, mafunzo pia ya tabia na nidhamu ya mtumishi, ushauri juu ya maisha binafsi, mitandao ya kijamii na huduma. Watumishi waliobobea walihimizwa pia vijana kuanza huduma ndani ya kanisa la mahali kabla ya kutafuta majukwaa makubwa.
Tofauti na watu ambavyo walitegemea ni kwamba mkutano huu ulihitimishwa na ibada za pamoja ambazo zilijaa sala, sifa na ibada, lakini pia maombi ya kutumwa. Nyakati hizi ziliwafanya vijana wengi kujitoa upya, wengi wakitoa ahadi za kubadilisha mwenendo wa maisha yao ili kuendana na wito ambao Mungu ameweza kuwaitia.
Kwa kweli kwa mwaka 2025 haikuwa mkutano tu wa kawaida, bali ilikuwa chuo cha muda mfupi cha kiroho kilicholenga kuandaa watumishi waliokomaa kiimani kabla ya kuonekana majukwaani. Kwa hakika RGS yani Rising Gospel Stars Convention kwa mwaka 2025 iliweka msingi wa kizazi kipya cha waimbaji na watumishi wanaomtumikia Mungu kwa moyo safi, si kwa kutafuta sifa za wanadamu. Ni hayo tu ambayo yaliweza kutokea kwa mwaka 2025 kuhusiana na Rising Gospel Stars Convention ambayo iliweza kufanyika pale mkoani Dodoma.
Mambo mengi sana ambayo kanisa linatakiwa kujijenga zaidi ni kuhusiana na kuwekeza moja kwa moja kwa waumini wake kiroho zaidi na kuwajenga, haijalishi, lakini pia kutafuta kipaji ndani ya kanisa kuliko kuanza kutafutiwa nje. Mtu unaanza kutafuta mwimbaji nje alafu aje aimbe kanisani, lakini ukiweka msingi ndani ambao ni mzuri, alafu mkamkuza kiroho vizuri kabisa mwimbaji, mtakuja kumtumia vizuri, tofauti na vile ambavyo mtakuwa mkitafuta watu wengine nje ya kanisa.
Tukamilishe habari zetu za kitaifa ambazo ziliweza kujili kwa mwaka 2025 kwa maana yale ya matukio ya Injili, tukiangazia mkutano mkuu wa KMT idara ya kwaya ambao ulifanyika katika jimbo la Mbozi, ushirika wa Mlowo pale. Kanisa la Moravian Tanzania liliandika historia muhimu ya kiroho na uimbaji wa kanisa kupitia mkutano mkuu wa kwaya kuu za kanisa la Moravian Tanzania uliofanyika katika kanisa la Moravian Tanzania ushirika wa Mlowo, jimbo la Mbozi, mkoani Songwe kuanzia tarehe 20 hadi 23 Novemba kwa mwaka 2025, ambapo mkutano huo mkubwa uliwakutanisha kwaya kuu kutoka majimbo yote ya kanisa la Moravian Tanzania, ukiwa ni mojawapo ya mikutano mikubwa ya kipekee katika kalenda ya huduma ya uimbaji wa kanisa hilo.
Zilikuwa ni siku nne za mfululizo ushirika wa Mlowo ambapo uligeuka kuwa kitovu cha sauti, sifa pamoja na ibada, huku waimbaji kutoka majimbo mbalimbali wakikusanyika kwa lengo moja, mbili kama si matatu. Lengo la kwanza lilikuwa ni kuimarisha umoja wa kanisa, lakini pia kuinua kiwango cha uimbaji kanisani, kumtukuza Mungu kwa sauti moja. Kama unavyojua, kwaya kuu ikiwa inaimba lazima kila kitu kitulie. Ushiriki wa majimbo yote ulidhihirisha mshikamano na utayari wa kanisa la Moravian kuendeleza urithi wake wa muziki wa ibada, hasa kwaya kuu, ambapo ukipigwa tu muziki wa kwaya kuu basi unajua ni Moravian.
Utambulisho wa kanisa la Moravian.
Lazima utambue kwa namna moja ama nyingine. Yaani kwaya kuu ikipiga tu unajua huu ni utambulisho mkuu.
Hakika. Katika mkutano huo pia mkutano ulikuwa na malengo kadhaa ikiwemo kubadilishana uzoefu katika uimbaji wa kwaya kuu, lakini pia kufundishana na kujifunza nyimbo za kanisa kwa maana ya nyimbo mpya na zile za zamani, lakini pia kuimba kwa pamoja, pia ilikuwa ni miongoni mwa lengo kuu la kuimarisha la kukutana katika mkutano huo. Lakini pia ni pamoja na kupokea mafundisho mbalimbali ya Kikristo na yale ya kanisa. Bila kusahau pia kuimarisha nidhamu ilikuwa pia sehemu ya lengo ya uwepo wa mkutano huo. Kupitia ratiba maalumu, waimbaji walipata fursa ya kujifunza si tu mbinu za uimbaji bali pia maana ya kiroho ya huduma ya mziki ndani ya kanisa la Moravian.
Mbali na uimbaji kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yakiendelea kwa hizo siku nne. Unaambiwa watu walijifunza mafundisho mbalimbali, lakini pia maisha ya Kikristo ya mwimbaji mmoja mmoja, wito na wajibu wa kwaya katika kanisa. Nini kwaya inatakiwa ikifanye, sio unaimba tu ili mradi, lakini pia nidhamu, unyenyekevu na utii, nafasi ya nyimbo katika kuhubiri Injili. Kuna watu hawapendi mahubiri ya moja kwa moja, lakini akisikia nyimbo lipa deni nini anapata
Wanataka mpaka kwenye muziki. Na kuna wengine wanakwenda kanisani kwa sababu ya kwaya fulani.
Ya, ndio hivyo inavyokuwa. Mafundisho haya yalisisitiza kuwa mwimbaji na uimbaji wa kanisa ni huduma takatifu, si burudani ya kawaida kama wengi ambavyo wanadhani.
Hakika mkutano huu pia ulihitimishwa tarehe 23 Novemba kwa mwaka 2025 kwa ibada maalum iliyoongozwa na askofu kiongozi wa kanisa la Moravian Tanzania Mchungaji Conrad Nguvumali ama Sikombe, unaweza ukamuita hivyo pia. Katika hotuba yake pia ya kufunga mkutano wa Askofu Nguvumali aliwahimiza waimbaji kudumisha umoja walioujenga.
Yapo mengi ambayo watu wanatamani kuyajua kuhusiana na umuhimu wa mikutano. Si mkutano unafanyika tu ili mradi, lakini pia mikutano hii inakuwa na umuhimu. Mojawapo ni kuimarisha Mshikamano wa kwaya kuu kitaifa, lakini pia uliongeza maarifa na ubora wa waimbaji kikanisa, kwa sababu pale kulikuwa kuna mashindano, si bure, huenda kuna washindi waliondoka na chochote kitu. Lakini pia ulilea waimbaji kiroho na kimtazamo, ulithibitisha nafasi ya muziki katika maisha ya kanisa la Moravian.
Hakika ni hayo tu ambayo yaliweza kutokea katika mkutano mkuu wa kwaya kuu ya kanisa la Moravian Tanzania. Majimbo mengi ama majimbo yanayounda kanisa la Moravian Tanzania yote yaliweza kushiriki mkutano huu wa baraka katika kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Mbozi ambalo linapatikana mkoani Songwe, na mkutano huu ulifanyika katika ushirika wa Mlo. Tuziangazie sasa habari za kimataifa ambazo ziliweza kujili kwa mwaka 2025, na miongoni mwa habari hizo tuanzie kule nchini Rwanda ambapo serikali ya Rwanda ilifunga zaidi ya makanisa 10,000 ya kiinjili nchini humo kufuatia kushindwa kukidhi matakwa ya kisheria yaliyoanzishwa mwaka 2015 yanayolenga kudhibiti ubora wa maeneo ya ibada.
Hatua hiyo inatokana na utekelezaji wa sheria mpya ambazo zilikuwa zinasisitiza masuala ya afya, usalama na ufanisi wa kifedha na kwa taasisi za kidini. Sheria hizo pia zinawataka wahubiri wote kuwa na mafunzo ya kisiolojia kabla ya kuruhusiwa kuendesha ibada.
Rais wa Rwanda Paul Kagame amesisitiza kuwa msimamo mkali wa serikali dhidi ya makanisa yanayokiuka sheria, akieleza kuwa taasisi za kidini hazipaswi kuendeshwa kama biashara au chanzo cha kujipatia kipato bila uwajibikaji.
Moja kati ya kauli zake ambazo alikuwa akizizungumza nikimnukuu ni kwamba alisema iwapo ingewezekana angeweza kufunga kanisa hata moja. Lakini alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari alisema yaliyofanya yafungwe ni kwa sababu walishindwa kuzingatia usalama wa afya za watu ambao walikuwa wakiwahudumia kiroho.
Rais huyo pia alihoji mchango wa baadhi ya makanisa kwa jamii, akisema katika changamoto zote za maendeleo wanazokabiliana nazo ni vita, uhaba wa ajira na uhai wa wananchi, ni nafasi gani makanisa hayo yanachukua. Kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2018, makanisa yote yanatakiwa kuwasilisha mipango ya miaka 5 ijayo inayoonyesha namna yatakavyokidhi maadili ya kitaifa, huku hukumu kwa wanaokiuka ikijumuisha kufungiwa na hatua za kisheria zikiwemo adhabu za kifedha. Hatua hiyo pia imezua mjadala mpana ndani na nje ya Rwanda kuhusu uhuru wa kuabudu na wajibu wa serikali katika kudhibiti shughuli za taasisi za kidini. Flora, hili unaliona liko sawa kwa nchi ya Rwanda kufunga makanisa zaidi ya 10,000? Na hiyo inazuia, binafsi yangu inazuia uhuru wa mtu kuabudu. Alikuwa anaabudu labda kanisa lile, kanisa lile, mwisho wa siku kanisa hilo limefungwa, atakwenda wapi? Atakaa nyumbani au atatafuta kanisa lingine?
Alichozingatia zaidi ni usalama na malengo ya kanisa. Huwezi ukaanzisha kanisa bila lengo. Kwa hiyo usalama zaidi wa wale ambao wanalishwa kiroho ni wa muhimu, kwa sababu hauwezi ukawa unaendesha kanisa alafu nje labda kuna dimbwi, hamna choo ambacho waumini labda wataweza kwenda kujihudumia pale kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo vitu ambavyo vilivyoorodhesha zaidi ni kuhusiana na usalama wa wale ambao watakuwa wakiabudu, lakini pia mazingira yapoje. Unaanzisha kanisa alafu nyuma kuna jalala labda hamlizingatia, hamfanyi usafi, mko bize. Kwa hiyo huenda hizo ndo sababu ambazo zimeweza kusababisha makanisa kuwa mengi na kufungiwa. Mengine labda yalianzishwa bila utaratibu, yakaanza tu moja kwa moja, mtu ili mradi anajua ku worship na ku praise, mwingine anajua kuhubiri, hivyo anakuwa kiongozi wa kanisa. Yeah.
Kwa watumishi wa Mungu ambao wanatutazama sasa waone namna ambavyo wanaweza wakawa wanafuata miongozo na taratibu ambazo zimekuwa zimewekwa na serikali, kwa sababu kila taifa lina miongozo yake, lina katiba yake, lina sheria zake ambazo zinatoa miongozo ya namna ya kusajili taasisi. Kwa maana hiyo viongozi wa dini wanapaswa kufuata hiyo miongozo ambayo imewekwa kwenye mataifa ya kwao.
Tutazame taarifa nyingine kuhusiana na Papa Francis ambaye leo hii tunamzungumzia akiwa ni marehemu tayari. Sasa Papa Francis alifariki dunia tarehe 21 mwezi wa 4 2025 akiwa na umri wa miaka 88. Kifo chake kilitangazwa mapema asubuhi ya Jumatatu ya Pasaka na taarifa rasmi ilitolewa na Vatican.
Licha ya hivyo, kwa mujibu wa cheti cha kifo ambacho kilitolewa na madaktari wa Vatican, kinasemekana kuwa alifariki kutokana na mshtuko wa ubongo, lakini pia akiwa na homa mbalimbali ikiwa ni pamoja na kisukari, lakini pia shinikizo la damu na matatizo ya mapafu.
Hakika mahali alipokufa nyumbani kwake kule ndani ya Vatican ndiko ambako aliweza kufariki Papa Francis ambaye sasa hatunaye katika ulimwengu huu wa nyama. Maandalizi ya mazishi pia ya mwili wake uliwekwa kwenye St. Peter's Basilica kwa waumini wa kanisa kuomboleza, na baadaye ukafanyika msiba mkubwa ambao ulikuwa ni msiba mkuu na ambapo maelfu walikusanyika na baadaye pia walipokewa na kwa mazishi kama yeye mwenyewe alivyokuwa ameweza kuomba enzi za uhai wake.
Licha ya hivyo, akifariki kiongozi huwa kunakuwa kuna utaratibu wa namna ya kupata kiongozi mpya. Kwa hiyo utaratibu uliendelea na ikafanyika namna ya kuweza kupata papa mwingine ambaye ataweza kuongoza jahazi ambalo aliliacha Papa Francis. Kwa hiyo akafanya utaratibu, na kama ambavyo ulielewa, kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo watu walikuwa wakijiuliza mpaka moshi mweupe ukapata kuonekana, watu wakaweza kupata kiongozi ambaye ni mpya.
Upatikane. Na papa wa sasa anaitwa Papa Leo. Jina lake linatamkwa hivyo, Papa Leo. Huyu ni papa ambaye amerithi mikoba ya Papa Francis baada ya kifo cha Papa Francis. Kumbuka tu kwamba Papa Francis alikuwa mtume wa kwanza kutoka Amerika Kusini na askofu wa Kijesusi. Kumbuka tu kwamba Papa Francis alikuwa mtume wa kwanza kutoka Amerika Kusini na askofu wa Kijesusi wa kwanza kuchaguliwa kuwa papa tangu alipoibuka ndani ya kanisa Katoliki ambalo lilijulikana ulimwenguni kwa ujumbe wake wa huruma, umaskini na amani. Hiyo ndio ambayo ilikuwa kauli mbiu ya Papa Francis kwa maana ya amani, umaskini pamoja na huruma. Ni hayo tu kimataifa ambayo tumeweza kukuandalia mtazamaji kwa siku hii ya leo katika matukio ambayo yameweza kujiri kwa mwaka 2025 na mpaka kufikia hapo ndivyo ambavyo tunamaliza. Kabla hatujatoka hewani na tunakwenda kukaribisha mwaka 2026 Flora, tunauaga mwaka huu 2025 tukisema bye bye, si ndio bana? Tunaondoka hivyo. Kwa mwaka 2025 kwako wewe ni wimbo gani ambao wa Injili unasema yes, kweli hapa moyo wako ulikuwa unaburudika, yani ukiusikiliza unajiona unakwenda mbingu nyingine kabisa. Wimbo gani huo na nani ambaye ameuimba? Iwe kwaya, iwe mwimbaji binafsi, vyovyote vile, au wewe mwenyewe kama unaimba.
Kwa namna moja ama nyingine zilikuwa nyimbo nyingi ambazo zimeweza kutolewa tangu Januari mpaka leo Disemba hii hapa. Nyimbo nyingi, lakini moja kati ya nyimbo ambayo imenigusa kwa mara zote na natamani kuisikiliza, sijui kwa nini, labda ni kwa sababu ni nyimbo ambayo imebeba ujumbe mzito sana, ni nyimbo ya Philbert Sangule, Mapenzi Yako.
Okay.
Yeah.
Haya bwana, mimi sitaki kukujaji sana huko, unajua mwenyewe kwa nini umeuchagua huu wimbo, lakini binafsi yangu mimi kwa mwaka 2025 ningekuwa natoa tuzo, yani tuzo yenyewe ile,
Mwimbaji bora.
nafikiri ningewapa kwaya moja inaitwa Neema Gospel Choir kutoka pale AICT AIC Chang'ombe, Dar es Salaam.
Neema Gospel.
Moja ya rekodi ambayo huwa inanibariki sana na imetoka sio muda mrefu sana, Kama Dhahabu. Moja ya rekodi ambayo naipenda sana inajulikana kwa jina la Dhahabu.
Dhahabu.
Unajua bwana, mwaka 2025 umekuwa na matukio mengi ya kuumiza, ya furaha kwa wengine pia, kila mmoja kwa namna yake, lakini licha ya hayo yote, mapito yote hayo, tunapitishwa kwanza. Maandiko yanasema baada ya dhiki ni faraja, si ndio? Kwa hiyo tunapita na baada ya kupita tunaibuka, tunakuwa washindi.
Yeah.
Ndivyo ambavyo pia dhahabu inapatikana. Lazima ipite kwenye moto, ikishapita kwenye moto Tunaipata dhahabu iliyo safi. Kwa hiyo dhahabu ya Neema Gospel Choir kwangu mimi ni saluti sana kwao. Moja ya rekodi ambayo sitaisahau kwa mwaka 2025. Si ndio?
Sawa,
Haya bwana. Bwana, sisi tunamaliza hivyo kwa siku hii ya leo. Asante kututazama, asante kuyafuatilia matukio yaliyobamba kwa mwaka 2025. Nukta hii ndio ambayo pia inatupa nafasi ya wewe kukutakia heri ya mwaka mpya kwa mwaka 2026. Hongera kwa kuvuka, hongera kwa kufikia mwaka mpya. Kuna lolote?
Lakini pia hongera sana kwa kuzaliwa pamoja na Yesu kwenye huu mwezi. Hongera pia kwa kuvuka mwaka.
Unataka kusema wale waliozaliwa kwa mwaka 2025 mwezi Disemba?
Yaani sio mwaka 2025, waliozaliwa Disemba wote, yani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31. Hongera sana kwao, lakini wale wote ambao walijikaza kwa namna moja ama nyingine kwa yale yote ambayo yaliwatokea kuanzia Januari mpaka sasa hivi, na wakaamua kujipa moyo na wameamua kuvuka nayo, lakini mwakani wakaamua kuanza upya, basi kongole sana kwao.
Sisi hatuna la ziada, tunakupongeza sana, mshukuru Mungu kwa sababu umevuka salama, na tunaamini neema ya Mungu ingalipo ndipo ambapo sisi pia tunaweza tukaishi, kwa sababu sisi tunategemea mapenzi ya Mungu. Kama ambavyo Flora amechagua huo wimbo, bila shaka pia utausikia hapa pamoja na nyimbo ambazo tumeweza kuziorodhesha hapa kwa mwaka 2025. Kwetu sisi watangazaji wako zimekuwa baraka sana kwetu. Zaidi ya yote, heri ya mwaka mpya. Endelea kumtumikia Mungu kwa nafasi ambayo ameweza kukuitia. Tuwashukuru sana pia ambao wameweza kuwezesha matangazo haya kukufikia hapo ulipo msikilizaji wa Baraka TV kwa wakati huu mzuri ambao sisi tumeweza kukuletea matangazo haya ya kuandaa kipindi hiki cha matukio kwa mwaka 2025. Naye si mwingine, asante sana kwa mwongoza matangazo Robert Elia. Amekuwa kiongozi mzuri sana, ametuongoza vizuri mpaka sisi kukuletea matangazo haya. Lakini pia asante makameramani wetu ZQ amekuwa sehemu pia ya kufanikisha matangazo haya, bila kumsahau pia Prince Mbamba naye pia ni sehemu ya matangazo haya. Lakini pia asante kwa wewe pia ambaye umetutazama, muda wako umekuwa faida kwetu. Asante sana.